Karibu tena mtazamaji. Wauguzi wawili wamefikishwa katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi wakikabiliwa na shtaka la kuwaumiza maafisa wa polisi kwa kuwamwagia asidi usoni na mikononi. Jona Kipsiror Marori na Ephraim Mwaura Karumbi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Ben Maka Ekhubi ambapo walidaiwa kuwajeruhi maafisa wa polisi Tom Mbuku, John Otieno na Joseph Lelei waliofika kufanya msako katika zahanati yao ya kibinafsi mtaa wa Ngara hapa Nairobi. Hata hivyo walikanusha mashtaka hayo ambapo waliachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 600,000 na 300,000 mtawalia.
The case also alongside image of the National Police Service.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 20 Januari mwaka ujao.
We pray for stringent bond terms, especially for the first accused who's facing the counts of the first three, actually all the counts.
I've considered the principle of granting bond and bail and also the provision on bail under our constitution. So I'll admit the accused person to the following bond terms. I'll distinct the two of them. So the first accused, I'll admit the first accused to a bond of Kenya shilling 600,000. And then with the surety of a similar amount, at this point in time, I'll not grant him cash bail. In respect to the second accused, I'll grant him a bond of Kenya shilling 300,000. And then with the surety of a similar amount, I'll grant him a cash bail to the alternative of 200,000. And then he'll avail one contact person.